As-salatu ila sutrati wadunubu minha, sala au kusali ila sutrati, kuelekea stara, kuelekea sitra, wadunubu minha, na kuikurubia hiyo stara au hiyo sutra. As-salatu ila sutratin, kusali kuelekea sitra au stara, wadunubu minha, na kuikurubia ile sitra. As-salatu ila sutratin, kusali kuelekea sitra, wadunubu minha, na kuikurubia ile sitra. Hapo wameashiria sitra yenyewe na pamewekwa kibao hapo, lakini nitoe tambihi, haifai kuingiza vibao msikitini kwa ajili ya kuvifanya vya sitra. Umeeleweka? Haifai kuchongesha vibao kwa ajili ya sitra, ni bid'a hiyo. Kwa nini bid'a? Bid'a ni kila kitu ambacho Mtume صلى الله عليه وسلم na masahaba hawakukifanya na kulikuwa kuna uwezekano wa kufanya. Kama tulivyosema maulidi ni bid'a kwa sababu sababu ya kufanya maulidi ilikuwepo na wakati ulikuwepo, na kama ni mazazi yalikuwepo, yalipita, lakini hakufanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ito bid'a. Mtu akifanya sasa ito bid'a. Na kwenye mafungamano ya ibada kufanya sutra, kuchukua vibao hivi na kuweka msikitini, hilo jambo hakulifanya Mtume sallam, pamoja na kuwa jambo la sutra lilihimizwa wakati huo na uwezekano ulikuwepo. Au ulikuwa hawezi kuchonga mbao kipindi hicho? Ulikuwa anaweza. Labda mtu asema ilikuwa haiwezekani kuchonga mbao, au kulikuwa hakuna haja ya sitra. Haja ya sitra ilikuwepo, haja ya stara ilikuwepo. Ndio kuna mlango unaitwa wasail au wasail mursala. Kuna mambo ambayo hayakuwezekana kipindi hicho au hakukuwa na haja kipindi hicho yakafanywa sasa hivi, kama vile kujenga madaris ukawa na nidhamia, hayakuwepo kipindi kile, hakukuwa na haja kusanya masahafu sehemu moja, lakini baadaye ikaashiria kuna haja. Hayo inaitwa masail mursala na si bidaa, kama vile kujenga madaris pia. Sasa hii hakukuwa na dharura ya kuacha, kwa sababu kulikuwa kuna haja ya watu kuswali kwenye sitra, kuelekea sitra, na walihimizwa wakakokotezwa, lakini hawakuchonga vibao, hawakukata miti kwa ajili ya kwenda nayo msikitini kwa ajili ya kusalia, kufanya sitra za kuelekea. Wewe kulifanya leo ni bid'a. Ndio maana Sheikh Ubaid na wengine, kuna fatwa pia Lujnatu Daima wanaashiria jambo hili ni bid'a, na fatawa za maulama nyingi zaelezea jambo hili, zinaitwa alwah au shawakhis. Sheikh wetu Sheikh Ahmad al-Jazairi wafaqahu Allah Ta'ala, kama Sheikh alitufundisha pale Mombasa, ana risala ameandika hasa kwa ajili ya kuzungumzia bid'a ya kutengeneza shawakhis, vimbao kwa ajili ya kuweka msikitini kwa matumizi ya sitra, kwa matumizi ya sitra. Kwa hiyo ni bid'a. Kwa hiyo hiki kilichofanywa hapa sio watu wakaiga hapa. Masahaba, Mtume salama na masahaba walikuwa wakiswali wanaelekea sitra, ima ukuta au nguzo. Kanu yabtadiruna sawari, kama ilivyo hadithi ya Abu Hurairah, walikuwa wakikimbilia nguzo masahaba, aelekea nguzo pale anaswali pale, au ukuta. Akiwa safarini fi sahara ndio anakata mti anakita pale mbele anaswali kuelekea sitra, lakini hakuingiza vimiti msikitini. Umeelewana? Kwa hiyo baadhi ya masajidi unakuta kuna vijimbao vimewekwa kwa ajili ya star. Hii haifai, bid'a. Hii ni tambihi. Qala wayajibu an yusalli ila sutratin, na ni wajibu ayusallia, mtu asali ila sutrati, kuelekea sitra, ni wajibu. Ndio Salama amehimiza jambo hilo katika hadithi mbalimbali. Idha salla ahadukum falyusalli ila sutra, akiswali mmoja wenu ni lazima asali kuelekea sitra. Sio mtu anakuja anasimama kule katikati ya msikiti anasali Allahu akbar. Hadha khata, kosa, si sawa. Maelekezo ya dini natakana uswali kuelekea sitra, uikurubie ile sutra.
Wadunubu minha, na kuikurubia ile sitra. Na iko hadithi Mtume anasema waliyadnu minha, Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, na aikurubie ile sitra. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanakosea, mtu anakuja msikitini anasimama katikati anaswali, wanaweza kuwatilia watu uzito sawa kupita tena. Hiyo haifai. Unataka kuswali, tizama sitra, kama ni mtu swali nyuma yake, kama ni ukuta nenda ukaswali, kama ni nguzo, msikiti una nguzo kaswali, kama ni kiti chukua, kwa sababu jiwa msikitini uswali uelekee sitra. Kwa hiyo usisimame katikati ukaswali katikati bila kuelekea sitra, si sawa. Kwa hiyo anasema wajibu ayusalli ila sitra, ni wajibu mtu asali kuelekea sitra. Alafu mambo haya yana hadithi nyingi, hadithi kibao, lakini ukienda baadhi ya misikiti unakuta mambo haya watu hawafundishwi, watu hawajui. Mpaka uende kwenye msikiti ya sunna, masalaf, unakuta mambo haya watu wanafundishwa, kwa sababu wao ni watu wanahimiza sunna. So ukiona baadhi ya misikiti watu wanaswali tu, wanajiita wao masufi. Sasa wao ndio hadithi haziwahusu, hata mashehe zao pia wameelezea kwenye vitabu, lakini maala asaf hawawafundishi watu, hawawabainishi watu, hawawahimizi watu. Kwa hiyo hadithi zimekuja kulihimiza hili. Wayajibu an yusalli ila sitra, na ni wajibu asali kuelekea sitra. La farqa fi dhalik, hakuna tofauti katika hilo, baina almasjidi, baina ya msikitini, wa ghairihi, na pasipokuwa msikitini. Sawa sawa umeswali kiwanjani, jangwani, lazima uswali kuelekea sitra, kama alivyokuwa Mtume sallam akifika hata jangwani anamweka ngamia wake mbele, au anachukua kile kiti cha ngamia na kuweka mbele anaswali, kuonesha jambo hili ni muhimu sana. Bali imekuja hadithi moja, Mtume sallam alimkamata shetani pale Madina msikitini, mkamata shetani, masahaba kawa wanaona mikono yake atikisika Mtume sallam, wakamuuliza baadaye, mbona tumekuona wafanya hivi, kulikuwa kuna nini? Asema inna shaitan arada an yajtaza baina yaday salat, ni shetani alitaka kukatisha mbele yangu, nikamkaba yule shetani hata hasastu barda lisani, mpaka nikahisi ubaridi wa ulimi wake, yani alimnyonga mpaka akatoa ulimi hivi shetani. Almu'min alqawi khairun ahabbu ila Allah, muumini mwenye nguvu. So unakuwa muogopa ukiona shetani, ukiona tu fulani usiku uelewe unakimbia. So muumini atakana awe ni qawiyun khairun wa ahabbu ila Allah. Ukisikia mtu anabisha hodi usiku unatoka, sio tena unafunga milango, unatoka, unakuwa kama napanga kama nini, unatoka. Kuna kisa kimoja cha Yusuf Abu Abdullah Azimmi, mara nyingi wanapenda kukitoa kama Imam Al-Qazwini kule. Ilitokea mahala amesafiri, amefika mahala kwenye jengo, anafikia wageni, mara asema fa idha hiya bihaulin adhim, mara likaja jidude kubwa, asema fatahayatu liqitali, nikajiandaa kupambana naye. Nani wewe? Asema, mimi ni Abu Murra, mimi naitwa Abu Murra. Umetoka wapi? Natoka huko sehemu za Sham huko, natoka huko Iraq. Unafuata nini? Nilikuwa nafikia tu hapa, mimi ni shetani. Unataka nini sasa? Wewe umwacha nani? Akazungumza naye pale. Kwa hiyo muumini anataka awe hivyo qawiyun. Ala kulli hal, Mtume sala baada ya hapo akasema, akiswali mmoja wenu, asema ningemfunga huyu shetani mpaka watufu wazunguke watoto wa Madina wamuone, lakini kwa sababu ndugu yangu Suleimani kanitangulia, nimeona niache. Ni Suleimani aliomba dua, Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, nipe ufalme ambao hautopaswa kwa mwingine baada yangu. Basi akamwacha. Ndio akasema sasa akiswali mmoja wenu aswali kuelekea sitra. Sio jambo la mchezo. Asema la farqa baina almasjid wa ghairi, hakuna tofauti ya kufanya sitra msikitini na sehemu nyingine, wala baina kabiri wa saghiri, wala baina ya mkubwa na mdogo. Na akiwa mkubwa na mdogo wote lazima wafanye sitra, waswali kuelekea sitra. Liumumi qaulihi sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu ya kuenea kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa maana kauli Mtume imewaenea wote, wadogo na wakubwa, wazee na vijana, wanawake na wanaume, imewaenea hadithi ya sitra. Liumumi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kuenea kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema, la tusalli, usiswali, illa ila sutra, isipokuwa kuelekea sitra. Umekuja msikitini, angalia sitra iko wapi na uikurubie ile sitra, usiswali tu katikati hivi.
Wala tadaa ahadan, na wala usimwache yeyote, yamuru baina yadaika, akipita mbele yako, akapita mbele yako. Wala tadaa ahadan, wala usimwache yoyote, yamuru baina yadaika, akapita mbele yako. Fa in aba, ikiwa atakataa, faltuqatiluhu, basi vutana naye. Hapa tuqatilu kwa maana ya kuvutana naye, sukumana naye, almudafa. Fa in aba, ikiwa atakataa, faltuqatiluhu, basi sukumana naye. Fa inna ma'ahu alqarin, hakika yeye ana shetani. Fa inna ma'ahu alqarin, hakika yeye ana shetani. Kwa hiyo mtu anataka kupita pale, ujue ana shetani, anataka kuharibia swala yako, yani shaitani. Wayajibu an yadnuwa minha, na ni wajibu kuikurubia ile sitra. Wayajibu an yadnuwa minha, na ni wajibu kuikurubia ile sitra, liamri nabii sallallahu alaihi wasallam bidhalika, kwa sababu ya amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hilo, sababu aliamrisha tukurubie. Liamri nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bidhalika, kwa hilo la kukurubia sitra. Sio sitra ipo lakini huko kule, la, ukurubie, bali itakuja hapo mbele miqdari irtifai sitra na kiwango atataja hapo, yani nafasi gani ukurubia ile sitra. Anasema wakana baina mawdhi sujudi, na ilikuwa baina ya sehemu ya kusujudia kwake sallallahu alaihi wasallam. Wakana baina mawdhi sujudi, na kulikuwa baina ya sehemu, maudhi ni sehemu, na ilikuwa baina ya sehemu sujudi sallallahu alaihi wasallam, kusujudia kwake sallallahu alaihi wasallam, yani pale anaposujudia, akisujudu pale, anaposujudu pale, waljidar, na ukuta, alladhi yusalli ilai, ambao anaswali kukuelekea ukuta huo, waljidari, na ukuta, alladhi yusalli ilai, ambao anaswali kuelekea, nahu mamari shat, nahu mamari shatin, ni mfano au ni usawa wa mapito ya mbuzi. Wakana baina maudhi sujudi, na ilikuwa baina ya sehemu anaposujudia yeye sallallahu alaihi wasallam, pale anapoweka paji lake la uso pale, waljidar, na ukuta, kuonesha kwamba hadithi imekuja hivyo hivyo, kuonesha kwamba Mtume sallallahu alikuwa akiswali anauelekea ukuta, anausogelea ukuta, lakini anaupa distance, yani ile nafasi anayotoa pale, asema waljidari, na ukuta, alladhi yusalli ilayhi, anaoswali kuelekea ule ukuta, nahwa mamarishati, ni sawa na mapito ya mbuzi. Yani pale anaweza kapita mbuzi pale, sio kama ndo kwa ajili ya pita, yani usawa. Faman faala dhalik, atakayefanya hivyo, yani akasogelea ukuta akaacha nafasi kidogo, faqad ata bidunuwi alwajib, atakuwa amefanya au atakuwa ameleta ukaribu wa wajibu, ukuruba wa kuikurubia sutra wa wajibu. Faman ata faqad ata, atakuwa ameleta bidunuwi alwajib, ule ukuruba wa wajibu. Hapa kwenye hashia kwa kumalizia akasema, qultu, nikasema mimi Sheikh Al-Albani anasema, wa minhu na'lam, na kwa hilo jambo tunafahamu, tunagundua, anna ma yafaluhu an-nasu, hakika mambo wanayoyafanya watu, fi kulli almasajid, kwenye misikiti mingi, allati raaituha fi Suria, ambayo nimeiona huku Suria, wa ghairiha, na mingineyo, min as-salati wasat almasjid. Ni mualliq ndio amesema hivyo Sheikh Al-Albani, au iwe ni yeye. Wa ghairiha min as-salati, na sehemu nyinginezo katika sala wasat almasjid, katikati ya msikiti. Sababu nimeona Suria watu wakiswali katikati ya msikiti, baidan anil jidari, mbali na ukuta, au saria, au mbali na nguzo. Ma huwa illa ghafla, si kitu sikuwa ni watu kughafilika, an amrihi sallallahu alaihi wasallama wa fi'lihi, na maamrisho yake Mtume sallama na vitendo vyake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anayefanya hivi akaja akaswali katikati, hata Dar es Salaam msikiti mingi ukienda ni hivyo. Ukienda baadhi ya msikiti, si Mtoro si wapi, na watu hawafundishi mambo hayo. Mtasimama katikati kule aswali Allah. Sasa hata kupita unapata shida. Kwa hiyo wanayofanya haya wanafanya makosa, hawafuati mafundisho ya Mtume sallama na vitendo vyake sallallahu alaihi wasallam. Wallahu waliyutofiq. Tutakuja mbele tutazungumzia masala ya kiwango cha urefu wa sitra iweje.
Sababu kuna wengine wanakosea, mtu anaweka funguo pale. Si sawa. Wabillahi tawfiq.